Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya juzi niliweza kukuletea video hapo kwamba kuna jamaa ambaye alikuwa na osha iPhone. Ilikuwa ni iPhone 14. Jamaa alikuwa anaiosha kwa maji na mswaki. Anapiga maji kweli kweli, anaisugua kweli kweli. Watu wakawa wanamcheka sana na kumkebei yule jamaa kwamba bwana anamiliki simu ya milioni 4 alafu sink lake la kutoa maji lile ni bovu, wakati kutengeneza pale ni 15,000 tu. Kwa wakawa wanamuona kama ni mtu ambaye kidogo akili zake hazipo sawa. Kuna wengine pia wakawa wanasema kwamba mimi hata kama simu haingizi maji siwezi kufanya upumbavu kama anaofanya huo jamaa wa kuosha simu na maji na mswaki. Unaona bwana, comment za watu zilikuwa ni nyingi by the way kuhusiana na hiyo video. Nadhani tuiangalie hapo kwa wale ambao hawakuangalia. So kama ambavyo tumetoka kuangalia leo tena jamani, kuna story tena nyingine hapa nataka niwasogezee. Kuna hii video ambayo imepostiwa kwa TikTok na hapa huyu ni mtu ambaye anaonekana amepigwa, na katika kupigwa huku ameuziwa simu kwa nje inaonekana ni iPhone, lakini ukiwasha ni ITEL. Ukiangalia ni macho matatu kabisa. Hii ni iPhone 14, lakini ndo hivyo ukiwasha ni ITEL. Ukiwasha ni ITEL. Kwa hiyo maana yake ni modification tu ambazo wabongo pamoja na watu wengine wanazifanya ili kuwakamata watu, kuwaibia watu. Kwa hiyo unakuta mtu anavika, anaitengeneza ile ITEL, anaitengeneza, inatoka katika muonekano wa ITEL inaingia katika muonekano wa iPhone, lakini ndo hivyo inabaki tu kuwa ITEL, lakini anakamatisha watu na watu wanatoa kipunga. Ndo hivyo, ukienda kuwasha unauziwa simu iko kwenye cover safi iPhone 14 na material yote unapewa, lakini ukienda kuwasha ngoma inakuandikia ITEL. Sasa tuangalie jamani hapo hiyo video, alafu tuwe tusome maoni ya watu wanasema nini.
Wapi?
Tao.
Ai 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 ai.
Alafu nikifungua na kuta hivyo ITEL.
Ai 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 ai.
Sasa sijui nitampata aje.
Au. Wapi?
Tao.
Ai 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 ai.
Alafu nikifungua na kuta hivyo ITEL.
Ai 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 ai.
Sasa sijui nitampata aje.
Au.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, tusipojiangalia haki tutapigwa sana hapa mjini. Akaja akasema kwamba hiyo screenshot anasemaje huyo? Huyo mwingine akaja akasema kwamba iPhone fake zimezagaa sana mtaani kama njugu, mke wangu jana naye kapigwa. Hey.
Huyu hapa yeye anasema mke wake mwenyewe ambaye anaishi naye nyumba moja jana amepigwa. Anasema iPhone zimezagaa mtaani kweli kweli kama njugu. Nadhani pia kwa wale ambao wadada labda wadada pamoja na majamaa ambao wanataka kutumia iPhone, waonekane wanamiliki iPhone lakini ndo hivyo hawana pesa. Nadhani hizi simu zinawafaa, hizi modified hizi. Unaenda pale unachukua simu yako fake fake hiyo, siku nje inaonekana iPhone, nani atakuuliza, nani atakusemesha, nani wewe unakuwa unatamba mjini, kumbe ni ITEL yako unadunda nayo town. Mwingine akaja akasema town hata sijui nitampataje aisee, Nairobi huko kashalia mtu. Mwingine akaja akasema kwamba Mbongo Dar es Salaam. Mwingine akaja akasema ayeyeyeye, kapigwa na kitu kizito kichwani. Kwa sababu kwamba uza simu ya makumbusho washafanya yao. Makumbusho jamani, sijui kwa nini watu wanaichukulia kama ni sehemu fulani hivi ambao wamejaa watu pale wengi. Kwamba bwana pale ukienda makumbusho kichwa kichwa unapigwa mchana kweupe. Mwingine akaja akasema hapo ndio utajua ujui. Akaja akasema tayari kapigwa, pole sana ise. Kwa sababu kwamba du, yani ni shwa shwa. Kwa sababu kwamba yani mimi naua, mimi nauawa, yani kwamba yani mimi naua, bora nifie Segerea. Kwa sababu kwamba du, mtu kashapigwa tayari jamani. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hebu ulizia duka ilipo, ukachukue hizo. Haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema mbona kama ndugu zako wa Burundi wamelizwa huku Tanzania. Yakaja akasema kwamba hata sijui nacheka nini jamani, ila nimefurahi tu sana. Mwingine akaja akasema kwamba mambo ya trouble na trat. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo ya bonyokwa hiyo. Kwa sababu kwamba trouble na trat hiyo. Kwa sababu kwamba du, yani ni shwa shwa. Haya bwana. Mwingine akaja akasema tayari makumbusho isha mkumbusha mtu. Eti makumbusho tayari ishamkumbusha mtu kwamba bwana nitakuwa makini mjini hapa. By the way, watu mjini wanaishi kwa akili. Wanasema mjini bwana siku zote nguvu waishagaacha kutumia. Sasa hivi wanatumia sana akili. Akili mkichwa mtu wangu. Akili mkichwa mtu wangu. So ndo hivyo. Mtu kashapigwa jamani, muwe makini sana. Mambo yapo, sio maigizo. Ya mambo yapo kweli na yanatokea, watu wanapigwa mjini, wanalizwa. Kwa maana yake ni kuwa makini sana unapoenda kununua kitu fulani, kuwa makini sana. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.